Black Baby ni msaliti. Black Baby ni msaliti. Black Baby ni msaliti. Acha kuja hata mazishi. Ni msaliti, ni msaliti huyo. Ai. Pasta tawai hata mazishi ya Gen Z tena. Kwa kanisa kesho atasema Gen Z ni wazimu tupu. Eh? Ndio uamini ukikufa umeisha. Hapa akizikwa tu ni mchakura na asaulike. Bunisikie. Kuja tukae hapa hivi. Unashinda unaenda wapi? We. Chukua ka video nikiongelea. Pengine uchukue namba yangu nitengenezee jina yangu. Nikwambia vile nitaichukua. Niambia jina yangu tunaunda mpaka jina na page. Mimi niko tu right. So ukichukua namba yangu utaniambia, nikwambie jina yenye utaniundia. Niambie ni yule boy. Hey, so guys mazee tuko huku kwa mazishi ya Shalkido.
Nakwambia drama ni kama drama haijawahi onekana mpaka pasta anapigwa ngoto pale kwa kaburi. Ogopa Gen Z. Pasta alikuwa anasema anataka sadaka, lakini imekuwa long time to a pastor. Pastor hajawahi ona mazishi kama hizi. Sidhani ataenda mazishi ya Gen Z. Anyway, RIP Shalkido, mazishi ya Shalkido ndio inaendelea pale. We, amepewa respect yenye inafaa. Gen Z wamekaa pale, Gen Z wamesababisha. Na hivyo ndivyo mambo iko huku. So ni ku wind up, tuna wind up. Na ukiangalia huko Gen Z wamejaa kwa sana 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 sana. So guys, wenye wamekuja kusupport Shalkido tunasema God bless tu sana. Na si hata sisi tuko hapa mpaka dakika ya mwisho, tuache kumezikano, kila mtu arudi kwake. Na stations zingine Kenya 360 News. Yeah. Kwa ajili ya hii. Ona tunaangalia
Ako na iPhone 17 Pro Max.
Kia ndugu.
Aje?
Unaona pale? Pale unaweza umia. Umetoka pale? Wacha tusikie maoni yake vile ameona pale pako. Umeona aje hapo?
Bro, ni kubaya, but boys wanapenda Shalkido sana. Yes.
Umeona aje hapo? Umeona aje Gen Z hapo kwa kaburi?
The love and support iko very juu sana. Because tumeona vijana wamejitokeza kwa mamia na maelfu na wakaamua kumwokolea. Yes.
So tuko na presenter Onesmus the presenter mwenyewe.
Onesmus, yes.
Wewe umeona aje vile Gen Z wametokea kwa hiyo mazishi?
Bro, vijana wanapendana sana.
Wanapendana.
But chenye naweza ambia vijana, usingojee mtu akufe ndo msaidie. Help
Enyewe kama hii respect ndio angepewa akiwa uhai ingekuwa tamu sana, ama ni aje?
definitely, definitely. Because kuna milioni mingi zimechangwa, by the time ule kijana alikuwa uhai ndo angemsaidia.
Angepata hizo milioni.
Angepata.
So kitu yenye tunasema wasanii wa support wakiwa uhai, comedian na support wakiwa uhai, kila mtu asupport akiwa uhai.
Ni kweli.
Hata wewe mwenye una watch unafaa support ukiwa uhai.
Definitely. Na kitu kingine nataka kuambia wasee, it is very simple. Sahii msanii ako uhai, si ndio? Msupportini.
Asapotiwe.
Msingojee akufe ndo mkuje mchangie, unaona?
Mkuje mulie.
Number 2, Obinna ameplay a very huge pivotal role kusaidia wasanii. Na Eric Omondi wanakaa mkashoa anawasaidia, mtu akikuwa mnasema ametoa kafara manze. So wacheni kuharibia Obinna jina because he's a good guy, unaona? Leo ni mimi, kesho ni wewe. Yes, and we tell Shalkido and his family rest in peace manze, na ule Mungu alikupea mtoto Shalkido atakupea mtoto mwingine.
Na wewe unadhani kwa nini? By the way, wacha nikuulize. Tumeona Sailors walikuwa wamejitokeza. No, mtu mwenye kwa Sailors ni Miracle Baby. Kwa nini Miracle Baby hajatokea kwa Sailors?
But by the way, let me answer you that question.
Kwa nini unafikiria
We have some information that Miracle Baby ni mgonjwa saa hii. Na nimeona some rumors maybe ako hospitali saa hii. Even the time alikuwa ameenda kwa candle lighting, he was not feeling well. So that is the main reason hakukuja. But huko KU referral alikuwa. But hajamanage kukuja huku, the guy is not feeling okay. So tuombe Miracle Baby, tumchangie asaidike.
So nataka kusema Miracle Baby alicollapse ndio hakukuja huku.
Si ati alicollapse, but nimesikia according to allegation that kijana feel poor. That's why hajafika huku.
Juu tumeona Sailors wote wamefika, yetu ndio hakukua. But mumesikia, but Miracle Baby basi alikuwa mgonjwa.
Yeah.
Nilikuwa nataka kujua sana Miracle Baby mbona hajaonekana huku.
Yeah, tumeona vijana wa different groups, tumeona watu wa Boondocks Gang walikuwa Odi wa Murang'a, tumemuona vijana wa Sailors, tumewaona akina Coco Zuma,
Coco Juma amepresent vinoma sana manze.
Masilva alikuwa, Lexiana alikuwa, like many people were there.
Lex Young.
Yes.
So manze tunasema msanii support yake uhai, sio akiwa kwa kaburi. Hata tukichanga milioni 10 saa hii, Shalkido hata kula zitakula na wengi.
Ni kweli.
So saa hizi msanii mwenye ako down hapo ndiye anafaa support hiyo. Hata wewe mwenye una watch hapo, pia wewe unafaa kusupport hiyo in each and every way, ama ni aje?
Ni kweli. But another thing nataka niambie wa Kenya is that saa hii ile kitu unaweza kuna distress nayo, you may not be the part of the future. Unajiuliza maybe in the next 2 years kama sitakuwa, unaweza amka tu siku moja uyuko. So kama uko na do hapa saa hii bro, kula hiyo pesa saa hii. Wacha kushinda ukijisumbua na wajukuu, wacha kushinda ukijisumbua na watoto. Kula hiyo pesa na ujisaidie. Shalkido alikuwa amesave pesa kwa bank, zinakuliwa na kina nani wase wengine. And also this is a special message to any money outside. Kama unajua umezaa na mtu, peleka bibi kwa familia, unaona?
Kuja utoe maoni yako, kuja utoe maoni yako.
Peleka bibi kwa familia ajulikane. Ndio ile siku utakufa wasiseme au kuwa na bibi na mtoto. Unaona?
Niaje blazi? Wacha tusikie maoni ya ufano. Naona ulikuwa umekuja mazishi ya Shalkido. Umejionaje, kulikuwaje huko?
Ilikuwa
Fiti, watu wamejitokeza kwa wingi, but mimi kitu nauliza, mbona mtu akidedi ndiye anakuwa maana? Mbona mtu akikufa ndiye anakuwa maana? Sasa ile hajakufa hakuna mtu alikuwa anamsaidia. Isipokuwa Obinna hiyo time amejitokeza na Eric Omondi, hakuna mtu mwingine alikamapo.
So message yako kwa mayouth man wana kuwatch hii video utawaambiaje?
Na Youthman mimi naweza sema tu tujitume juu hakuna rais hapo nje.
Na tu support mjenzi akiwa chini, si kumuongelelea.
Genje akiwa chini tunamsupport, si kumuongelelea mabaya. Akisapotiwa si kumuongelelea mabaya.
Kabisa.
Hivyo hivyo.
Wagwan.
Safi, pamoja.
Na uende watch kwa Kenya 360 News.
Hapo kwa nini Gathimiti?
Safara Gathimiti tu utaiona ukisearch.
Na nani? Na anaitwa nani yule boy wako?
Kaparo, kuna Kaparo, kuna Karurumo.
Kaparo.
Unajua Kaparo? Kaparo unamjua aje?
Kaparo. Kaparo namjua hapo nini huwa na watch hizo nini zako hapo TikTok.
Date 26 atakuwa kwa Mama Gift, date 26. Kaparo anakuja kwa Mama Gift kule.
Na tumsaidie pia atoke hapo, si ndio?
Kabisa kabisa.
Pamoja.
Inshallah.
Safi.
One love.
Usikate hiyo kitu.
So guys, ndio nawaambia manzi kuko hivyo. Ukiangalia huku nyuma bado mazishi ndio inaendelea na Gen Z wamekuja kwa sana sana sana. Lakini kitu imenifurahisha na Gen Z, Gen Z wataki ujinga. Kuna pastor amekuja kuhubiri pale ati anataka sadaka. Umeona vile pastor angefanywa wewe?
Unajua like tuko kwa matanga, si ndio? Tunazika mtu, si ndio? Mbona ukuja hapo anze kuambia watu wanataka watoe sadaka?
Sadaka by force.
Number one, shosho analiana pesa, anataka kusaidika. Unalia unataka pesa. It is very shameful. Uko na kanisa, maybe hata unajua pasa hata akitoka mazishi kuna ile pesa anapeangwa.
Lakini huyu pastor alikuwa anakaa kama ni wakuhayo.
Si ndio? Ako hired but amepewa pesa.
Hakukuwa sasa nikuulize, pastor hakukuwa anafaa kurambishwa kadogo ama kwa maoni yako?
When someone is being hired as a pastor, lazima familia impe kitu, unaona? So ache njaa mingi. Ile pesa kanisa imeamua impe ama familia akule hiyo.
By the way, Pastor Kenya amenifurahisha hata kupeana message ya hopes kwa the family.
Hakuna.
Alikuja akaanza kusema anataka mambo ya nini?
Wanataka pesa, wanataka sadaka.
Pesa. Lazima Gen Z watoe sadaka.
Na ile kitu iliuma watu wanaambia watu ni lazima atoe. It is very wrong.
Na akaru?
It is very wrong. Huwezi ambia watu ni lazima watoe pesa.
Hey, leo Gen Z wamenistua sana juu Gen Z wataki ujinga.
Pesa ni yetu.
Pastor ameambiwa the charger.
Hiyo kio maga. Yes, but acha niwaambie kitu moja. Tukimalizia tu Gathimiti, Wakenya huko kuna roho ya kusaidia.
Kabisa.
Na ukiona mtu ameamua kuokolea, akuokolea tu na roho safi, unaona? But ile shida tuko nao sisi huku nje ni that nikiona Gathimiti amesaidika leo ama Shalkido, naenda kusema ule mtu alimsaidia alimtoa kafara. It is very wrong. Obinna amekam, he was not happy by the way, of which alipeana speech yake. Mlisema alitoa Shalkido kafara na mkasema vitu zingine mbaya, but Obinna had a genuine heart na akasaidia kijana kabisa kabisa.
Alimsaidia tu roho safi tu with a genuine heart.
Imagine Obinna alikam through akasaidia kijana akakuwa brand ambassador wa Dignity Furnitures for one whole year, akapewa contract ya mwaka mzima. Obinna wakamvanisha nyumba mzima na furnitures, unaona? Na kijana akachangiwa pesa online. Na kijana akapewa nduthi na nani, Eric Omondi. But anyway, Obinna, this is my message, usiache kusaidia watu. Kama umeamua kusaidia vijana, wewe saidia, Mungu atakulipa, unaona? Anyway, let me see you in the next episode. And also don't forget to go and subscribe to my channel, Classic TV Network, in all social media platforms. Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, hata Telegram niko.
Kenya 360 News.
Adios.
I go by the name Safra Gathimiti. Na oh, Godha, Godha kuja.
Kuja, kuja, kuja.
Kuja Godha mgodhe.
Tuko na kijana ya Gachagua
Mabuda
Tuko live bila
hapa.
ndani ya nyumba, ndani ya Mlima.
chenga. Tuko live bila chenga.
Tuko live guys.
Mzee alienda, hebu tuambie kitu moja mzee.
Yeah.
According to me, what I can say about mzee is that Raila Amolo Odinga imefika miaka ambayo ako time ya kupumzika, na sisi tungeomba kwa Mwenyezi Mungu aliye juu, Raila, kabla uongee na Moses na Jacob, ukujie William Samoei Ruto, ili ikifika Christmas tukule Christmas tukiwa na imani kwamba tukae poa.
Godha mgode.
Mungu sikiza maombi yangu.
Godha mgode, godha mgode.
Raila before afikie Jacob na Moses na Yakobo, make sure umerudi mapema by next week utuchukulie William Samoei Ruto, alafu tukuwe na imani.
Unabonga kuhusu Raila babangu.
Hiyo imani ndio tunapoteza, hiyo imani ndio hatuna. Betete ni Ruto ndiye angetangulia, alafu Raila afuate. But bahati mbaya mzee umetangulia, kujia Ruto, kujia Ruto, mambo ikuwe mzuri. Sisi kama timu Mlima, mimi kama Emmanuel Oma Mwangi Demoge Kujitagwa Mwaki, mtoto ya Rigathi Gachagua anaitwa Godha Mgodhe.
Godha mgode. Baba babangu.
Baba ni Rigathi Gachagua, hakuna baba wengine ambayo najua isipokuwa Regeji.
Baba babangu.
Na mimi nasema ieleweke, 14 supu Baba, umeenda ndio, lakini kujia Ruto.
Sande ni mimi na yeye.
Kujia Ruto. Sisi tumechoka tu yani.
Hautaenda mazishi ya baba.
Ha?
Hautaenda mazishi ya baba.
Ingekuwa ni Regeji mgonjwa ningeenda usiku muona, lakini baba kuzikwa, azikwe mapema.
Kujia Kasongo mwende na yeye.
Saa ni mbaya. Hata unajua saa ni mbaya, time is money. We need to look for money, not look for burial. Burial ambayo tulikuwa tunajua ni ya maana, ni burial ya Shalkido. Peke yake. Hizo zimebaki ilikuwa ni sherehe ndani ya roho. Kukunywa, kulewa, kukunywa.
Gachagua ni two term.
Alafu we Ruto, pack your things before ifike next week, kabla Raila hajakukujia, vitu zako zikuwe sogoi.
Yeah, pack your things and go.
Vitu zako zikuwe sogoi. Cause now sisi tumechoka na wewe. Haupei mayouth kazi, hausaidii serikali, unavaa kombato inakuvaa. Hauoni venye unakaa kwa hiyo kombato hata ukae defense. Compare wewe na Uhuru Kenyatta. Kitambi hauna, mwili hauna, sura hauna, unakaa peke yako, unafanana peke yako. Sisi tuondokee, tumechoka, tuondokee Ruto. Tuondokee. Give us chance, we do our things. Na imagine ukikufa tutapiga sherehe. Wewe hadi ukikufa siwezi lia. Imagine siwezi lia, hata siwezi mourn. Hiyo time ni kanyama tu kwenye kamuratina, kanyama tu kwenye murati.
Awinja maber.
We, nikuvuta tu maeza, shada shada. Alele mtoto 14 supu bora zieleweke ndani ya Ruiru, au sio? Ni kudonjo kudunda. Mambo ni mapanga kwa Ruto hapa tu. Watu wachukue kura hapa tu, Ruto ataona shida.
Sawa sawa, goza mgode.
Waamini one time.
Kaluma.
Ndio Kaluma boy.
Swing. Acha acha. Unafanya interview yao ama?
I'll wait for you.
Woodruff. Woodruff.